Kwa Magdalena Mpela.
Mheshimiwa mbunge, siku ya leo tumeona timu ya Bunge imeshindana na timu ya NMB, na katika shindano lile ilionekana NMB walikuwa angalau na vijana kidogo, lakini ukiangalia kwa timu ya Bunge vijana walikuwepo, lakini maumbo kidogo mlikuwa mnaonekana kama mna vitambi, na hilo likawa linaleta tafsiri kwamba huenda mkashindwa, lakini katika hali ya kushangaza mmeibuka kidedea. Labda nini siri ya mafanikio ya ushindi wenu?
Asante, mimi naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, ni mbunge wa jimbo la Tabora mjini, lakini ni mchezaji wa timu ya Bunge ya Tug of War au kamba tunaita. Ni kweli mechi ya leo tumeshinda dhidi ya wenzetu wa NMB ambao kama ulivyosema ndugu mtangazaji, wengi walikuwa wanaonekana vijana na hawana vitambi kama timu ya Bunge. Sisi kwanza tunafanya mazoezi mara kwa mara, lakini lingine kuwa na vijana ambao hawana mazoezi, hiyo pia ni kazi bure. Kwa hiyo nina imani kwamba sisi ile nidhamu yetu ya mazoezi ya pamoja na chini ya uongozi mzuri wa kapteni wetu tumeweza kuwashinda wale NMB, pamoja na kwamba wao wengi kweli walikuwa ni vijana na hawana vitambi, lakini hawana stamina kama ambayo tunayo sisi timu ya Bunge. Sisi tuna nidhamu ya mazoezi, lakini pia na mazoezi yale na hata ulaji wetu. Vitambi labda ni kwa sababu tu ya miili, lakini pengine naweza kusema pia na ulaji wa kawaida ambao unamfanya mtu aweze kuwa na stamina ya kutosha.
Labda Mheshimiwa mbunge, una kipi cha kusema au una angalizo gani kwa washindani wenu ambao mnatarajia kwenda kushindana nao katika michuano mbalimbali ikiwemo ile ya East Africa na mingineyo? Labda unapenda kuambia nini? Tuma salamu.
Mimi ninachotaka kuwaambia wapinzani tutakaokutana nao hata kwenye michezo ya East African, timu ya Bunge ni ile ile na nidhamu yetu ni ile ile, mazoezi yetu ni yale yale, tena sasa tumeongeza kidogo. Kwa hiyo wanahitaji na wao kujiandaa vya kutosha ili kuweza kuiangusha timu ya Bunge. Kwa kweli tumejiandaa vizuri. Huo ndio ujumbe wangu kwao.